Nafikiri kipindi changu nafikiri nimemaliza. Wache nirudishe mkutano kwa National Secretary.
Ni wakati wa kutaka hao viongozi wakuje.
Nazi wake nuru zenu tumeni kwenye msafiri asizame.
Utanyira da.
Kandi
Bashira
yeye
Chatamilu Region, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtulivu kwa kanisa la Kenya African Church of the Holy Spirit, kwamba nitaifuata na kuitumikia katiba ya Kenya African Church of the Holy Spirit na sheria nyingine yote zilizowekwa, na kwamba nyakati zote nilitumikia kanisa la Kenya African Church of the Holy Spirit na watu wake kwa ukweli na uaminifu.
Tumejiandaa hapa Chatamilu ni kwa ajili ya kuweka askofu mpya ule atalinda hii region. Kwa sababu ya upanuzi wa viongozi, tunaweka viongozi wawe kwa region ndio wawe wanatuletea maripoti katika headquarter. Sasa huyu atakuwa analinda region ya Chatamilu ambayo ina monthly meeting kama 10, na unaona hiyo ni mkutano kubwa sana ambayo inahitaji kiongozi awe karibu na hawa, na tena ni njia nyingine ya kupanua hii mkutano yetu, kwa sababu watu wasio wanaenda mbali sana kwa service ambazo zinatakikana. Tena wakiwa na shida, wakiwa na kiongozi karibu, ni vizuri wanapata usaidizi upesi iwezekanavyo. Kuhusu mambo ya huduma namba, nimeambia washiriki wangu wote wahakikishe wamejiandikisha, wapeleke hata watoto wale wako shule, hata watoto wale bado wachanga, wawapeleke wahakikishe wamejiandikisha, ndio kwamba tuone yes, hii kitu ambayo serikali imesema tujiandikishe. Wakati watafunga, wataambia wananchi ni kwa nini wameandikisha hiyo huduma namba na hiyo huduma namba ina maana gani, ndio wananchi wasio na wasiwasi, kwa sababu wananchi wako na wasiwasi, huenda wanataka kuhesabiwa kwa mambo ya kodi ama kuwekewa jukumu nyingine ambayo ni nzito kwao. So tunaomba hiyo kwamba serikali ituambie upesi iwezekanavyo.
Vile katiba ya mkutano inasema mtu anaenda miaka 5 5 5, maximum ni 50. So after 5 years mkiona hawa watu si wazuri, mna ruhusa ya kuwatoa, eh? Alafu waendelee ama watolewe. Kwa hivyo jukumu ni watu wa Chatamilu kuanzia leo mpaka kule after 15 years this team itabadilika, or after 5 years itabadilika. Mkiwapenda wataenda maximum of 50. Baada hapo wanawachana na hii mambo yenye wanafanya hapa, wanaenda kiwango kingine.